Tunakwambia waache waje kwenye maombi, umetoa macho tu hivi, utavuna unacho panda baadaye. Na wewe ukorora tu vizuri kama unavuta shisha, unafanyiwa mipango wakati wewe unakula raha nyumbani hapo, hutaki kushughulika na Mungu. Upande wa pili kuna vikao vizito vinaendelea. Tuwafanyeje wasije wakafanya nini?
Tuwatenge kwa kila wakaongezeka.
Mara mtoto wako hazai, olewa, harusi nzuri, shela mpaka ya kubeba na punda, ila hakuna kuzaa. Sasa ndohobu bile ni nyamatolia ni mhundu nyingi. Kijana wako alikuwa ni mkombozi hapo, anaandaliwa binti kipanga wa hatari, na kuzimu yenyewe ina plani, halafu kisha inafungwa ndoa na haivunjwi na yeyote. Hata ukija tunasema oh my God, tumuombe Mungu alichounganisha Bwana. Ndo kijana wako ameungwa na mwili wa kahaba, ndo mwisho. Halafu sisi tunakaa pembeni tunasema wanaume, ipaswa mtusikilize sisi kuliko kupata hasara kama hiyo. Wewe unakazana sasa hivi, unasomesha, unafanya hivi, lakini upande wa pili kuna vikao vinavyoendelea. Binti yako unamfurahia alikinginyoka na makalio kama ya nyati, unasema jamani, litoto langu li bonge bonge bonge. Baadaye utaelewa. Na kijana hapa ana akili hatari, ana akili. Sauli akasemaje? Nitampa binti yangu. Sawa, huko ameua dubu, simba, lakini kuna mahali lazima aingie kwenye mtego. Nitampa nani? Binti yangu awe mtego kwake. Pengine wamama wengine sasa hivi mlishakuwa mitego kwa waume zenu, ndio maana hawaendelei. Tuna kazi. Pengine ni mtego wa wachawi waliusuka baada ya kumuona huyo kijana ana bidii, wakasuka kampango, kakasukwa na wapambe wakapatikana. Oa tu huyu, oa tu huyu. Wapambe hao wametengenezwa kwa sababu ulimwengu wa roho, shetani anaweza akamuingia Mwajuma saa hiyo hiyo akamuingia na Mariamu, wote wanaongea lugha moja. Anasema nitaenda nikajigeuze, si ndio hivyo?
Amen.
Anasema wewe utamdanganyaje? Ah, kazi ndogo hiyo. Nitaondoka na kuwa pepo wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Nitajigeuza nikawainjia hao manabii wake, wamtabirie wamtabirie akafe. Nabii kabisa amesema. Nabii amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaposema vijana wakazane na Mungu, mabinti wakazane na Mungu, sio tu kwa ajili ya leo. Si kama mnanisikia vizuri?
Amen.
Unaweza ukasomesha vizuri tu, lakini wakati unasomesha huku huku kuna mikakati inaendelea, huku kuna mambo yanaendelea. Unaweza kusoma sehemu au yamekuwa mengi? Maana mtu anaweza mpaka changanyika. Unafungua huku tena kuna kitu kingine kimekuja, unafungua huku kuna kitu kingine kinakuja. Hapa ni tofauti na kwingine. Sema amina yenye nguvu kubwa. Anasema nitampa binti yangu, nitamwozesha binti yangu awe nini? Hiyo ni Samueli. Nitamwozesha binti yangu, nitampa. Haiwezekani, yani yeye anatoka huko afu watu wanamshangilia, hey, Ameua maelfu watu mpaka wanatunga nyimbo. Kwa hiyo nashangaa kijana wako anaunganishwa sehemu palipoandaliwa, yaani anaungwa kwenye kifo chake, ndoto zote kwisha. Alikuwa na mawazo mazuri yote kwisha. Usakatubina mgitu. Bwana Yesu asifiwe. Si niko hapa, utaelewa tu, niko hapa. Hata kama sio sasa, utakuja kuelewa tu kwamba mimi ni mkorofi au mimi ni msaada kwako. Sio unaona wengine tunawaambia afu wanakataa, wanaruka. Sasa we subiria, au vijana wako au mabinti zako, we subiria kitendo cha muda,